Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal asri, na hapa kwa zama, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko katika hasara, ila alladhina amanu wa amilus salihati, isipokuwa wale walioamini wakatenda mema, watawasau bil haqqi watawasau bis sabri, wakahusiana subira na wakahusiana haki. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sehemu nyingine, tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Tafsiri fupi ya aya ya pili, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyojalia usiku na mchana vikifatana ili imfanye mwenye kukumbuka aweze kukumbuka. Bila shaka hakuna kitu chenye thamani katika maisha ya mwanadamu kama wakati. Mwanadamu amekusanya na baadhi ya siku. Siku moja ikiondoka, basi ni sehemu ya maisha yake imeondoka na haitorudi mpaka siku ya Kiyama. Leo watu ikifika muda kama mwaka mpya wanafurahia, wanasherekea, wote utakaokuwa vyovyote, wanapiga baruti, wanafanya fujo, mpaka wengine wanaharibu mali ambazo Mungu amewapa, ambazo mali Mungu atawauliza. Sio hivyo tu, watu wanafikia mahala mpaka wanasema navunja jungu kwa ajili ya mwaka mpya. Hii ni hatari na hii ni hasara kubwa sana. Kama mwanadamu hakuweza kuchukua ile thamani ya wakati wake, basi ana hasara kubwa. Na ndio maana Mtume akatukumbusha, anasema ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wana hasara, asihatu wal faragh, afya na uzima. Ule uzima utaulizwa, uzima wako unapotea, Mungu atakuuliza uliutumiaje. Mali yako inapotea, waivuja bure, unaitumia katika ulevi. Tumeona ikifika muda fulani kama siku kama za mwaka, watu wanafanya fujo, wanaendesha magari kwa fujo, wanasababisha ajali, wanaua watu, wanauliwa watoto, wanasahau wajibu kwamba Mungu kawapa majukumu yale lazima wasimamie. Ikiwa unafika mahala lazima ujiulize, siku zako zimebaki katika maisha zimebaki kiasi gani? Hakuna mtu anayejua umri wake umebaki kiasi gani, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu anafurahi kutumia mali vibaya na anaiba mali ya umma, anaitumia kwa maslahi yake mwenyewe. Mtoto yoyote aliyokosa dawa hospitali kwa ajili ya mali uliyotumia, Mungu kesho atakuuliza. Hali mtu yoyote aliyopata matatizo kwa kukosa ile huduma aina yoyote kwa mali uliyoitumia, Mungu atakuuliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, farabbika nas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, na hapa kwa jina la Mola wako tutawauliza wote waliokuwa wakiyafanya. Na katika surati Al-Mu'minun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia usifikirie tu muombeni kwa mchezo, hapana, iko siku mtakaorejesha kwetu sisi. Kwa hiyo Mungu akatuambia pahala pengine, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sio kufurahi, ni kujiuliza umefanya nini? Je, maisha yako umeyatumiaje? Wakati uliobaki ni kiasi gani? Haujui. Kwa hiyo lazima una tahadhari, utumie vizuri maisha yako, tumie mali aliyokupa vizuri, ili kesho uwe na majawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.